Alipouliza Mungu kule juu, ni mtume nani? Pakawa na ukimya. Ndipo Kristo akasema, nitume mimi Bwana, ili aupatanishe ulimwengu na wanadamu. Baada ya anguko la Adamu na Hawa pale Eden, alipoanguka Adamu, ndipo mwanadamu akajitenga na Mungu wake, na ndipo chanzo cha maovu yote, na ndipo chanzo cha magonjwa yote. Mungu alisema mambo magumu mno pale shambani ama pale Eden. Alimwambia Adamu, kwanza alianza na nyoka. Nyoka akaulizwa, kwa nini umefanya haya? Nyoka akapewa ama akalaaniwa, akaambia kwa tumbo utakwenda. Mpaka leo nyoka hutembea kwa tumbo. Yumkini alikuwa na miguu ama alikuwaga na miguu. Alipotamka Mungu, miguu huende ilirudi ndani, akaenda kwa tumbo. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Lakini tena akaongezewa, chakula chako ni mavumbi. Nyoka huwa anakula mavumbi. Nyoka anakula vitu vidogo vidogo, au vipanzi au vipanya hivyo, lakini sana mavumbi. Akawekwa uadui kati yake na mwanadamu, uzao wake. Akaambia uzao wa mwanadamu utakuponda kichwa. Ndivyo alipopondwa msalabani. Lakini acha nikwambie hivi, leo hii hata ninavyohubiri hivi, akikatisha nyoka hapa, nyoka tu akipita, utaona watu wanasimama. Wala sitawaambia hivi mpigeni, mtapiga wenyewe. Wala mtaanza na mkia, mtaanza na kichwa. Kuponda kichwa. Na akiingia ndani nyoka, wao wengine wanaikimbia nyumba. Kwa nini? Ameingia adui. Mpaka wataalamu wanaoshughulika na majoka, watu wa maliasili, waje muondoe. Lakini pia sikiliza, Bwana tusaidie. Ama utaita watu kusaidia kumshambulia. Nani? Nyoka. Alimbeba shetani, na shetani alitumia umbo la nyoka. Hawa alijua anaongea na nyoka, kumbe anaongea na shetani. Anaweza kaja mtu ukafikiri unaongea na mtu, au ukamchukia bure ndugu yako, mwisho kapanga umuloge ama umuue. Sio yeye, ungelijua shetani ndio ameingia ndani mwake. Ndio maana Biblia inasema chunga sana ulicho nacho, asije mtu kuitwaa taji yako. Mtu, kwa nini iseme mtu? Maana yake shetani huingia ndani ya mtu, na mtu anatumikishwa anavyoona shetani. Haleluya! Hey! Pale Nzega kuna mtu mmoja hivi, mwanamke alikuja mkutanoni akakaa kule nyuma, mwisho mbali, mwisho tu huko. Lengo lake kumbe hatukujua, alikuwa anashughulikia kuroga mkutano, na sana mhubiri amepambana bila majibu. Mwisho wakati wa maombezi akaanguka chini. Alipoanguka wakamweka hemani, kwenye hema kama hilo. Maombezi yakaendelea. Anakuja kushtuka, pepo wameondoka. Anasema, mbona nimekuwa mwepesi? Nini kimenitoka? Ndipo akaanza kujieleza kazi zake, kwamba kazi yangu mimi ni mchawi, nimefanya moja mbili, hapa niliijia kitu fulani, lakini nimejikuta nimekamatwa. Sikuona nilichoijia kimefaulu, nimeona nimeshindwa, nifanye nini? Mara nyingi natafuta kuacha, Lakini nimeshindwa kuacha. Lazima naenda, lakini sitaki. Mimi nikajua kumbe la, kumbe mtu anaweza kufanya jambo asilolitaka, analazimika. Ndio maana wanaomtumikia Ibilisi, Biblia inasema ni watumwa wa Ibilisi, wanalazimika wasioyataka. Mimi nimewaletea habari njema. Yesu ukimwamini ataondoa nguvu yote ya mateso, ataondoa kiu ya dhambi, kiu ya uasi, kiu ya uovu, kiu ya kazi zote za yule mwovu shetani. Halafu yake Yesu anasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha, anasema Bwana wa majeshi. Unaweza ukampigia Yesu makofi. Hayo alisema Yesu tu. Yesu ndiye alitamka hayo. Baada ya hapo, Bwana asifiwe. Baada ya hapo Mungu akamuita Hawa ama Eva, nini umefanya wewe? Mwanaume kwanza. Akamwambia Adamu, nini ulilofanya? Na akajitetea. Unajua hiyo ndio tabia ya dhambi. Hata kama umefanya, unajitetea kutafuta uongo fulani ufunike ili uonekane ni mwema. Mungu hatazami kama unavyotazama. Mungu anashughulika na moyo wako. Mungu anashughulika utu wako wa ndani. Hili ni mwili tutaliacha kwenye udongo. Tunapozika watu au marehemu, tunapozika mfu, huwa tunasema mwili wa marehemu tunaurudisha kaburini ama ardhini kungoja ufufuo. Mwanadamu ni mavumbi, katika mavumbi unarudi. Unaona? Na kifo kinachukua mweupe na mweusi, mrefu na mfupi, msomi na asiyesoma, tajiri na masikini, aliyejulikana na asiyejulikana, mwembamba asina namna, naye kifo kinamchukua. Heri wafu wafao katika Bwana, wapumzika baada ya taabu zao. Unaweza ukampigia Yesu makofi. Haleluya. Hey! Huyu Adamu akaambiwa kwa jasho utakula. Ndio maana hakuna namna, mwanaume lazima utatoa jasho. Jasho. Japo kuwa naona leo wamama na wao wanamwaga zege, wanarusha makalai, hali ni mbaya. Lazima mama huyu atakakamaa, mikono itakuwa kama vile sijui nisemeje. Akikushika hivi unahisi ukapasuka, anaweza akapasua uso. Kwa nini? Mikono yake imekakamaa, ni kama anayebeba nondo. Wanake anabeba makalai, anabeba tofali la inchi 6, anampa fundi. Mimi wanawaona wamama wale, nasema Mungu awatie nguvu, maana mama amepewa kazi nyepesi, wanapewa, wanaitwa wasaidizi. Kazi zote ngumu ni za wanaume, za wanaume kumwaga zege. Wanaume sio wanawake, wao wanatakiwa kazi nyepesi nyepesi zinazowafaa. Hata kusonga ugali mkubwa sana wanaume. Sasa ugali unasongwa mtu amesimama, mwanamke anasonga, mwisho unavaa unakuwa na muscles. Wewe ni mwanamke sasa, si bondia. Mwisho mwanaume ataogopa, tumo wawili humu. Shanaona hapo tayari. Maana mama ametuna, baba ametuna, na sauti lazima itabadilika. Bwana asifiwe mama. Amen. Hivyo ni mama huyu au namna gani? Ndio. Bwana tusaidie. Ndipo hapo sikiliza. Akaambia mwanadamu umavumbi, katika mavumbi utarudi. Ndivyo alivyoambia toka siku zile mwanadamu akaandikiwa kufa. Mpaka leo wanakufa na damu. Wewe unakataa kuokoka, unayashuhudia hayo. Hapo ulipo una tarehe ya kuhama duniani, ipo tarehe yako. Ulizika wengine, na wewe siku moja watu watapigiwa filimbi, watakuja kukuzika. Inategemea umemalizaje duniani.
Haleluya, haleluya. Umemalizaje? Mtu mmoja niliwaambia juzi, yeye aliamua kujiunga na dini fulani, akasema hivi, nikifa nipate wa kunizika. Na mimi nasema wewe ni mwehu kama unawaza hayo. Kwa nini? Yesu alizikwa na wawili peke yake, wawili. Alioponya ni wengi, waliomzika ni wawili, wengi mno. Unapotenda mema usizani kuwa unaowatendea watakufanyia na wewe. No, watainuka wengine watakusaidia. Sio wale uliowapa, wale uliowasomesha, wale uliowajengea nyumba, wala uliowapeleka hospital. Hapana, utapewa wengine watakaosimama kukupa mbadala. Halo, Bwana asifiwe. Hey, mshangilie Yesu ukiweza. Inua kitabu, mpe tena makofi Yesu. Sikiliza sasa. Haleluya, haleluya. Na kama utamaliza maisha haya unaenda wapi? Unaona, tunapoaga mwili wa marehemu, jeneza limewekwa mbele yetu, halafu MC wa msiba anasema tunakwenda kuaga au sijui kutoa heshima za mwisho kwa marehemu ama kuaga mwili wa marehemu. Je, marehemu ameenda wapi? Wanaoagwa huwaga wanarudi. Yeye anarudi lini? Au ameenda wapi? Kufa kupo. Ukifa unamalizaje? Usidhani kuwa wengine wanadhani wakifa ndipo anapata tiketi ya kwenda mbinguni. Aliyekudanganya hapo, angelikuwepo angekufungua. Ukifa mwenye dhambi ni kuzimu ama jehanamu. Kule hakuna atakayekutetea, hata uliyeimba naye, hata mwalimu wako aliyesimama akakufundisha sala, naye atasimama kwa zamu zake, atatoa majibu yake. Alifanya nini duniani? Wanapewa sifa we. Haleluya! Utatoa majibu siku ile. Ninawaambia ni siku ya tofauti, ndipo mtajua nani alihubiri Injili, nani aliyeimba kweli, nani alitapeli wengine, nani alisema uongo. Leo hamtajua, hamtajua. Kila mmoja anasema yuko sawa. Huyu anasema mtume, huyu anasema nabii, huyu anasema sijui ni nani, huyu anasema sijui majina ya namna mbalimbali, lakini Bwana anatazama nani aliye mnyenyekevu, aliyepondeka, mwenye sura ya Kristo ndani ya maisha yake. Ai, hello, hey, sura ya Yesu, hello, sura ya Yesu. Hiyo tu Mungu ndio anatazama. Hata kama ungeliimba ukarusha miguu mpaka saizi yangu ukadhani umefanya vyema mno. Mungu hazihakiwi, ni mtakatifu kuliko mawazo yetu, kuliko halo, kuliko sisi. Wakati ule sijui tulikuwa tuko wa shamba, na hisi tulikuwa wa shamba, yawezekana, lakini hamna, tulikuwa tujajua tu, kwa tujajua, kwa tunaimba tunafanya tu hivi hivi hivi, ukinyanyua mguu hivi, lichungaji linasimama linakukemea, umekosea, unacheza duniani. Ya kwetu hayo msiyachukue, maana mimi nalolijua ni hili: yeyote aliyetendewa mema lazima atainuka, atamsifu Bwana, hata kama alalala, acha kama ungeliimba umelala chini. Ikiwa Roho wa Bwana hayumo, ikiwa Mungu hayumo ndani mwako, unafanya kazi bure, kazi bure. Achilia. Hello, achilia. Yule kiwete alipopewa neema ya kutembea, Biblia inasema akarukaruka kanisani, akashangilia. Alikuwa kiwete, sasa ni mzima, akarukaruka. Wewe unaimba umekaa kama umepigwa msumari. Unafikirije? Sisi ni waenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Hakuna aliyekutana na Yesu akakaa kama unavyofikiria wewe. Huwa tunakuwa kama wewe fulani.
Kwa nini? Tumepagaliwa na mema ya Bwana. Tunapotazama zile kazi za Bwana alizofanya, tunamtukuza, tunasema inuliwa, tunasema tukuzwa. Ningelijua kuimba mimi, ningepiga hedi hata speaker. Kuwa wapewi vyote. Mimi kuimba hamuna. Mkinipanga hapo mtanifundisha mpaka kesho kutwa. Hamna lolote. Hamina. Kila mmoja aliye ana eneo lake. Acha nikwambie hivi. Ndipo hapo Hawa akaambiwa, ama Eva akaambiwa, kwa uchungu utazaa. Yupo anasikiliza, unasikia? Kwa uchungu utazaa watoto wako. Ngoja niwaulize wanawake, mnapoenda leba vipi? Si muziki. Sijawahi kusikia mwanamke anasema hivi, nileteni kafanta na karibu kujifungua sasa, naona uchungu umepamba, nipeni kafanta nitulize maumivu. Sijui kama yupo, sijui. Najua ni wakati wa kulia. Anazaliwa mtu shujaa anakuja duniani, anazaliwa mtu mhubiri anakuja duniani, anazaliwa mtu wa muhimu anakuja duniani. Ndio maana nakataa mno mnaobeba mimba mnazitoa, subirini kuhukumiwa. Unabeba mimba halafu unakwenda kwa dokta, naye daktari asiye na maadili, naye anatoa mimba ya mtu. Wewe dokta ulaaniwe. Hiyo ndio ninakwambia hilo. Jiondoe kutoa mimba za wanadamu, achana nazo, mwache azae, mshauri azae, sio kuua. Unayemuua hujui atakuwa nani kesho, hujui nani alijua mimi nitakuwa mchungaji katika familia yetu. Hakuna. Hata wakati nasoma mimi sikujua kwamba atakuja kuwa na kazi hii. La, sikujua, sikujua. Wewe ndugu yangu, halafu naenda kutoa kweli mtoto wetu amenipiga mimba. Wewe zaa, Mungu afanye neema mlee, wala usimuache, mlee, mtunze tu, tunza mtoto yule, mheshimu, umepewa na Bwana. Kuna watu hawajazaa, wana miaka zaidi ya 20 ndani ya ndoa zao, wanatafuta watoto waone. Wewe na akili zako timamu, miaka 28, 30, unaenda kutoa mimba, una bleed, damu zinatoka, unafurahia, unafurahia, unaua. Ni sawa ulichukua risasi ukampiga mwingine, ndipo sawa na wewe ulivyoua. Halo, jiondoe kwenye dhambi kama hizo. Haleluya, haleluya. Dhambi ikaingia ulimwengu, ukajitenga na Kristo, ukajitenga na Mungu. Ulimwengu. Hapo ndipo chanzo cha typhoid, chanzo cha asthma, chanzo cha TB, ndo mwanzo wa sikoseli, ndo mwanzo wa ukoma, mwanzo wa ndui, mwanzo wa kutokwa damu bila kukoma. Dhambi iliingia, kukatokea ugonjwa wa upele mwili wote. Niona mgonjwa mmoja, sijawahi kuona tena mgonjwa kama yule. Nilimuona Bugando hapo. Ama daktari ni wa kuombea, ni wazuri. Huwezi kushika mwili kama ule kama hujawa na maadili ya kidaktari, hujawa na maadili ya kinesi, hushiki. Hushiki. Yule baba kwa mwanaume, afa alikuwa mfungwa na ni mgonjwa sana, amepigwa pingu kwenye kitanda na mwili wake umeumuka, halafu katika katika wote anatoka maji pamoja na damu na usaha. Ukigusa nyama yake unatoka na ngozi pamoja na nyama, kama ameipigwa akawiva. Alikuwa anaitwa jina fulani, acha tu nisilitaje. Ukimgusa lazima itoke ngozi, halafu na nyama nyama.
Ili usimguse. Nilikuwa naona manesi wanamwambia achama, wanadondosha kidonge, alafu anasindikiza maji, anameza. Hawawezi kumshika ugonjwa aliokuwa nao, japo alikufa, ila ananuka mfano hamna, ananuka harufu mbaya, lakini madaktari na manesi wanakabili. Nikakubali hawa nao ni watumishi wa Mungu kama sisi tu, kama sisi. Mimi ukinipeleka kwa mtu aliyenuka siwezi kutema mate, siwezi, nitamwombea. Na hiyo test nishapewa. Kwa nahubiri siku moja Kwimba, walikuja wagonjwa wamepangwa foreign, ilikuwa ni siku ya Jumapili, wanakuja madhabahuni, kanisa lote likajaa harufu kama wameleta mbwa aliyegongwa barabarani ana siku 8 ama 6. Harufu, nikaona waumini kanisani wanashika pua, na kadri inavyokuja inzi zinajaa, anasogezwa kuja madhabahuni, na watu wengi wamemzunguka, wanamsogeza, wanamsogeza, mwisho akafika madhabahuni. Nikajua anayenuka ni huyu, ni mfano aliyeoza, ni mfano aliyeoza. Nikajiuliza, sina gloves mkononi mwangu, nafanyaje? Na siruhusiwi. Jamani, madaktari, Mungu awabariki. Sisi nasi tuko hivyo. Mimi niko pale, nafanyaje sasa? Gloves sina. Nikajiuliza, naziagizaje na mgonjwa yuko mbele yangu? Nikanyamaza. Mgonjwa ameletwa, yuko mbele yangu, harufu imepamba, wengine wanatoka nje kwa sababu ya harufu mbaya. Sasa huyu ana tabu gani? Wakanieleza, wakasema ndugu zake, huyu ametibiwa mno, tunasubiri afe, naye tuone hafi, tunamuona yupo, tunaona tukuletee muombe, wende Mungu wako pengine, wananiambia hivyo, anaweza akamponya, hatujui. Wanaoleta hawana imani, mgonjwa haongei, lakini ameletwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu punga mkono namna hii. Ndio pale tuliposoma katika Isaya, kwa kupigwa kwake tumepona. Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu na tabu na dhiki Yesu alizopata, Yesu alivyoteswa, Yesu aliyoumizwa, Yesu mateso aliyokabili yalikuwa ya kutisha mno, yalikuwa ya kutisha. Lengo lake nini? Lengo tuwe wazima, lengo tupate kupona, lengo tuokolewe, lengo tusalimike, lengo tuwe salama. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Tumenunuliwa, tumelipiwa gharama, tumelipiwa gharama. Na zaidi ya yote, Yesu alipofufuka pale milima ya Mizeituni, wakati anapaa Yesu akasema hivi, ninawapa mamlaka, nawapa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka na kazi zote za yule asi. Halafu akasema hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Anasema kwa jina la Yesu watu watafunguliwa kwa mikono hiyo. Mikono yangu iko ndani ya mikono ya Yesu Kristo. Ninapombandikia mtu lazima apokee uzima. Ninapoweka kwa binadamu lazima afunguliwe. Mikono yangu ni mikono ya uzima, ni mikono ya neema, ni mikono yenye afya. Haleluya! Hey! Hivi tumependwa ati? Tumependwa, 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 tumependwa. Ndipo sikiliza, ndipo yule mgonjwa akasogezwa. Nikasema hakuna kujiuliza uliza, kwa kuwa niko ndani ya Yesu. Tulikuwa tunaimba hivi, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu. Aha, kama nimo ndani ya Yesu, maana yake Yesu ndani mwangu, na maana na virusi vina nani ndani ya mtu huyu vitakwenda kukauka, havitaingia kwangu, kwa sababu ile damu ya Yesu Kristo iko ndani mwangu, na kwa kuwa iko ndani mwangu, lazima vile vidudu Nikasema madamu amekuja kanisani, ameletwa kanisani, hata kama wazazi hawana imani, ndugu zake hawana imani, kwa imani nilionayo kwa jina la Yesu wa Nazareti, nikaweka mikono, nikamuru mateso, mataifa yaliyo ndani mwake yaondoke. Baada ya kuomba nikamwacha, akamwambia muondoe. Akaniuliza umemaliza? Nikamwambia nimemaliza, waje wengine. Bwana asifiwe. Nilikuwa niliona mambo ya ajabu. Sio hapo niliona sehemu nyingine, hiyo ni Ndara. Pale Ndara kuna mgonjwa alikuja mmoja, huku nyuma amevimba, kama vile ameweka mpira, mgongo umetuna hivi, alafu ni mfupi. Sasa wakati wanakuja kuombewa, yule mtu akasema hivi, mchungaji, ili tatizo na mimi silitaki, nami nataka niwe kama nyie. Kama mimi namuona ni mzima, lakini hili lidudu hili anasema halitaki, naye anataka awe mzima. Haleluya! Acha nikwambie, kama hujamjua Yesu bado utakimbia, lakini ashukuriwe Bwana, amenipitisha mapito na mapito. Nimesha saini ya kwamba Bwana hakuna ambalo lisilowezekana. Inawezekana mtu akafufuka, inawezekana ukawa mzima, inawezekana ukapona, inawezekana ukapata faraja, inawezekana ukaolewa. Haleluya, haleluya! Inawezekana kabisa. Nikamuuliza, una imani? Akaniambia naam, nina imani, ndio maana nimekuja. Nilipoomba nikaweka mkono, hii nundu hili likaanza kucheza, wote wakashangaa. Na mimi ndio siku ya kwanza kuona vitu vya namna ile vikaanza, yani linacheza hivi. Kumbe vilema vingine usifikiri ni kwa ajili maungo yamekataa. Shetani ameotesha nundu, shetani amekuunda anavyoona yeye anaweza hivi. Hamjambo, mpo? Hamjambo nye? Hamjambo? Mmoja nililetea mtoto mmoja. Yule mtoto alikuwa na kichwa kikubwa kama hicho kichwa chako kiwe mara mbili au mara tatu, lakini ni mtoto hatembei. Alikuwa na umri wa miaka 3, hatembei, yuko mgongoni. Yule mama akaniambia, baba mchungaji, mateso hayo unaona, mtoto kufa hafi. Akatolewa kichwa kikaanguka, mama akakirudisha. Ukikishika kinabonyea kama papai lililoiva. Mama unasemaje? Nataka mwanangu awe kama wengine. Na mimi baba. Akaanza kulia, mama, wewe unafikiri una shida, unafikiri una tabu, unafikiri una shida, una tabu. Bado ndugu yangu, hujashuhudia watu wenye dhiki na tabu. Acha nirudi kwa huyu mama kwanza, afu nitarudi kwa huyo, Mungu akipenda, kurudi kwa huyo mtoto huyo kwanza, huyu mwanamke. Ni baada ya kumaliza wiki 2 nikapewa taarifa na mchungaji kule nilikoenda kuhubiri, unamkumbuka mama hivi na hivi alikuja ibadani? Nikasema namkumbuka. Uliyemwombea? Nikasema naam. Anasema ameanza kutembea, halafu mwili ile ngozi yake inang'oka iliyopo, anakuwa kama mtu aliyeungua moto, ile ngozi inajibadilisha. Kwa hiyo ile ya zamani iliyoharibika inatoka. Baada ya wiki 4 wakanijulisha tena, anaendelea vizuri, anaendelea vizuri kanisani, lakini umbo lake sasa limekuja la kiutu uzima, yuko sawa, anaimba na kuimba, anaimba ndio. Baada ya miezi 3 nikapewa taarifa, una habari anakunywa pombe sana. Ndio maana mimi niliwaambia jana, mimi kupona mtu hainitishi, kupona tu muujiza. Yaani mimi hii hainishangazi. Inayonishangaza ni pale mtu anapotangaza kuanzia leo namkana shetani na mambo yake yote, kuanzia leo.
Yetu ametenda mema nyumbani kwako, ametenda mema kwa watoto wako, ametenda mema kwa vijana wako, ametenda mema, ametenda. Hata kama hajatenda, atatenda, atatenda yaliyo mema. Mama, jipe moyo, atatenda mema. Binti yangu, jipe moyo, atatenda mema. Mama, jipe moyo, mumeo atarudi, atarudi mume wako. Yesu alichubuliwa, ndoa yako iwe salama. Yesu aliumizwa, aligharimia mateso ya moyo ulionayo. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona. Ndivyo alivyo Yesu. Na nakumbuka mama mmoja aya alikuja kuniona, alikuwa na shida. Shida yake ilikuwa ni hii: yeye mume wake alikuwa akija nyumbani anakomea sebuleni. Kilifika kipindi kikawa hivyo, walikuwa na ndoa nzuri nzuri mno, watu walikuwa wanapenda jinsi wanavyoishi. Na nikwambie siri hii, unavyoonekana uko vizuri na mume wako, kuna wengine wanakuonea maya, wengine wanafikiri ni lini hiyo ndoa ibomoke waingie wao, na wengine anawaza ni lini ataachika wapate nafasi. Sasa tatizo lako na wewe umejisahau mno. Wewe unakaa tu, unamwona anatoka kazini mume wako, hata uinuki kwenda kumpokea. Wewe endelea kukaa, akienda ofisini anapokelewa, anaitwa bosi. Wewe hujawahi kumuita bosi mume wako, hujawahi hata hapo hujamwambia mnakupenda mume wangu, yani I love you so much, bado hujawahi kumwambia. Mliambizana siku ile mnatongozana, siku mnatongozana, I love you nilipokuona nahisi kufa, nahisi kufa, mapigo ya moyo yamenibadilika, yameenda mbio. Na wewe unaraza na kichwa, kwani kwa nini sasa? Kwani yani wewe umeumbwa kuliko wengine wote wanundu pamoja na meko, wewe tu peke yako. Kweli kabisa. Yani angalia mtoto wa watu ulivyofinyangwa jamani, halafu linajidai kulia linatoa na leso. Mtoto kama wewe nikikukosa, nikikosa mtoto kama nafariki. Huo ni upumbavu na uongo ndani mwake. Acha nikwambie hivi, unavutiwa mabaya huko mbeleni utahukumiwa, huko mbeleni utafia mbali. Achukuliwe neema Bwana akupaye uzima. Ukimwamini Yesu ndoa yako itakuwa salama. Ukimwamini Yesu, Yesu ataweka vizuri. Ukimwamini Bwana, Yesu atakutetea. Ukimwamini Kristo, Yesu yu hai ndani ya maisha yako. Haleluya! Nikikusanya haya mambo yote, jinsi ambavyo mimi nimemwona Bwana, na ndio maana mimi ninaotumika nao wananijua. Vyote nilivyo navyo mimi wanahesabu vya kwangu na Kristo. Ikitaja kazi ya Mungu huwa ninaendea, ninaweka, na wasubiri tena, wanasema haijatosha, narudia tena, napeleka mpaka waseme tumetosha au vimeisha. Vikiisha na Bwana anajua nimeishiwa, halafu namsubiri tena anipe. Kwa nini? Wapenzi wa Mungu, alikonitoa Mungu ni mbali. Ninavyoona watu wanavyofunguliwa, ninaona ukuu wa Mungu. Ninaona jinsi hata kama alifunguliwa halafu akawa mlevi, hayanihusu. Ninalojua Yesu ametenda muujiza, Yesu amemtengeneza, Yesu amemtengeneza, Yesu amemkarabati. Jina la Bwana limeinuliwa, jina la Bwana limetukuzwa. Yesu, haleluya! Hey! Hey! Karibu na Marisa. Sasa ila muimbishaji wangu leo umejitahidi, Mungu akubariki. Sasa nikutambulishe nyimbo ya Mgogo ni dakika 10, wimbo mmoja. Wimbo wa Boni ni dakika 10, wimbo mmoja. Ukiongeza na maneno anayoongea, ongeza dakika 2 za kusalimia raia. Kwa hiyo unapofanya hesabu yako ya kwaya, utenge dakika 40 kwa ajili ya watumishi wa Mungu wale, utaenda vizuri. Alafu na mimi unanisalizia, tunagawana. Wewe anza saa 8:30. Semeni pongeni hivi.
Wala anayechelewa na la kwake halimu. Hawa watu tumewagharimia, wametoka mbali kwa ajili ya kazi maalum ya mahali hapa. Lazima tusikie nyimbo nyingi. Temeke, wapi kule Tabora. Tabora wameharibikiwa gari mara tatu njiani, lakini wao wamekomaa kuja na wapenda watoto hawa. Haleluya! Yaani kama vichaa vyetu vimefanana. Kwa nini huwa hatuzuiliwi na jambo lolote? Siku moja nilipewa posho mahala fulani hivi, nimepewa posho, ilikuwa hela nzuri nzuri. Ndani ya moyo nikaona wale waimbaji waliokuja kutoka mbali hawana hela, watafikaje makwao? Nikachukua zote zote nikawapa wao, nikamwambia Mungu awabariki. Wao hawakujua nilichobakiza. Nilikuwa nimempa dereva pesa ya mafuta basi kwenye feri, nikasema tutajijua kwenye feri, lakini acha watu wa Mungu waende kwa hali inayotakikana. Biblia inasema mtangulize mwenzako, alafu mhesabu ni bora kuliko wewe. Mtaweza haya? Kalieni tu kupiga makofi basi. Hutaweza. Ukishindwa kumhesabu mwenzako bora kuliko wewe, hujafaulu kumfanana Kristo. Hujafaulu. Hujafaulu. Si rahisi. Mmoja anamaliza kuhubiri wapi? Sumbawanga kule. Nilikuwa nimechukua vijana waimbaji kutoka sehemu zingine, wamenisindikiza. Tumemaliza mkutano, vijana wangu hawana nauli. Nilio hawana nauli, na walioijia huko nayo wameikopa. Hey, wananiambia baba, tukikanyaga nyumbani tunadaiwa, na hapa hatupo, hatuna tiketi ya kurudi. Nikampa ishara mchungaji, tulikuwa tumeshapanda gari tayari inapiga resi karibu kuondoka. Mchungaji amechanganyikiwa. Nikampa ishara, akazunguka nyuma ya gari nilikokuwa nimekaa upande wa kulia dirishani. Nikachukua pesa zote nilizokuwa nazo nikampitishia dirishani, nikamwambia kawape vijana wapate na nauli wakapokelewe nyumbani. Akaniuliza, mchungaji, wewe je? Nikamfanyia hivi, akainama na yeye akazipeleka, akawapa. Wakahisi kwamba wewe hujapewa na mchungaji, hatuchukui. Nikawakemea, nikamwambia fulani, panda gari. Wakapanda, tukaondoka zetu. Nafika mjini Mbeya, sina majibu ya kuja Mwanza. Na kujaje? Wewe bwana, wewe unafikiri uchungaji ni wa kudandia kama farasi? Si rahisi. Pakutafute kufanana na Kristo, la hivyo ni burabura kabisa. Pesa uishinde, la sivyo never. Utahubiri, utabaki hivyo hivyo, hutakuwa na ushuhuda wa Kristo Yesu, hutakuwa nao mpaka Yesu akasema atakaye kunipata mimi ajikane, halafu anifuate. Kujikana ni kujikataa, kujikataa. Halo, usipojikana hutamlingana Kristo, hutamlingana. Tamani moyo wangu huwa nafurahia napoona Injili inahubiriwa, watu wanakuja kwa Yesu. Hatujafikia gharama kwa wenzetu. Mfano nchi fulani, sihitaji hadharani, nchi fulani kuna wenzetu wanakatwa mikono, wanahubiri Injili wanakatwa, wanahubiri wanamaliziwa mikono na miguu, hawana wengine. Mmoja wapo hana miguu, hana mikono, ana roho, anajibiringika, sijui ndio kubiringika hivyo, mita 600 kwenda kanisani ibadani, wewe huendi, huendi, utasema mimi ni mgonjwa na hapo kilema. Wewe kule juu tutaona watakatifu wenye sura ya Kristo waliojikana na kutafuta Bwana ndani ya maisha yao. Hata tunahubiri Injili sio kufurahisha. Wapo watu wa nyumba ya Ibrahimu waliopotea warejee nyumbani, wanatafutwa na Bwana. Yesu anawatafuta watu wa nyumba ya Ibrahimu warudi nyumbani, wanatafutwa. Wako wapi? Wapi wa mama, vijana wa kiume na wa kike, wafanye kugeuka, wamwijia Bwana. Yesu anawaita, anawaita Yesu. Umegharimiwa mama, hata kama wengine waseme kwamba wewe ni mbaya, wao waseme Wewe ni mweusi mno, waseme wao. Wao, Bwana anakujua wewe, anakufahamu. Tumegharimiwa wote kwa bei ya thamani ya Yesu Kristo. Alafu anasema kwa kupigwa kwako tumepona. Yesu alipopigwa tumeponywa kansa. Yesu alipopigwa tumeponywa kisukari. Yesu alipopigwa tumeponywa ulema wa macho. Yesu alipopigwa tumeponywa TB. Yesu alipopigwa tumeponywa ugonjwa wa ngozi. Yesu alipopigwa tumeponywa kuharisha. Yesu alipopigwa tumeponywa kurogwa. Yesu alipopigwa tumeponywa kurushwa majini, kwa sababu liko jina lipitalo majina yote, na tumezama ndani ya damu ya thamani ya Yesu Kristo. Walio ndani mwake liko jua limewangazia, nalo ni jua la neema. Tumefunikwa katika utukufu wa Bwana, na tunapotazamwa katika ulimwengu wa giza, wanauona ukuu wa Mungu ndani ya maisha yetu, wanamuona Kristo, waoni dini zetu, wanatazama Mungu, wanamuona. Tusimame. Haleluya. Simama, simama. Acha nikuombee tena. Kesho mwimbaji tu akianza saa 8:30 tumepona. Simama hapo. Simama. Simama ndugu yangu. Wamama mlioko huku, ndugu zangu mlio nyuma yangu, njoni huku. Njoni mbele. Njoni mbele. Njoni mbele. Njoni mbele. Njoni mbele. Hameni huku. Njoni huku. Hameni nyuma yangu, mbarikiwe.
Haijalishi waliosema kwako, haijalishi mapito yako,
Njoni.
usiangalie historia yako,
Hata mlioko nyuma huku, ingieni ndani huku.
wewe songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele.
Ingieni ndani. Ingia ndani. Songa mbele. Songa, songa, songa.
Haijalishi waliosema kwako, haijalishi mapito yako,
Songa tu mbele. Haijalishi yaliyonenwa juu ya maisha yako. Haijalishi mapito yako.
usiangalie historia yako ndugu,
Usiangalie, itakushawishi vibaya.
wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele. Haleluya, alisema usikate tamaa, kaza mwendo tu.
Shika kamkisha pale. Funika macho yako. Wewe uliyekuja mbele, uliyosimama, ni saa ya kufunika macho. Funika macho yako. Mungu anakupenda mama, ndugu, kijana au baba, Mungu anakupenda. Usikate tamaa ukaamua maamuzi mabaya ya kujiua. Usikate tamaa ukaamua maamuzi mabaya ya kukimbia kwenu. Usikate tamaa ukaamua maamuzi mabaya kukimbia mkoa wako, ukajificha na watu fulani usiowapenda kwamba wanakutesa ama wanakusumbua. Usikate tamaa. Mungu yupo kwa ajili yako, anakupenda kuliko unavyodhani. Maisha yako anayathamini Mungu. Mwanadamu wenzako anaweza asikuthamini wala asikujali, lakini Mungu ana hesabu yako. Ulivyofunika macho sasa, napenda nikuulize, kama unampenda Yesu akusaidie, awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usijizuie, kubali kuweka mkono wako juu ili Mungu katika Yesu Kristo akuhudumie. Weka mkono wako juu sasa. Wengi tu. Na wagonjwa nao waweke mikono yao juu, wanahitaji kuombewa leo. Haya nawaomba sasa, kama ulivyonyosha mkono wako, Umenyosha kwa Bwana, njoo hapa mbele sasa. Hivyo hivyo, njoo, achia tena nani Kamugisha. Tembea hivyo hivyo tena ulivyo. Tembea uje. Tembea uje hapa mbele. Tembea.
Watoto, watoto twendeni sehemu yetu kule, watoto. Twendeni kule, watoto wazuri. Twende kule. Twendeni tukaombewe huko watoto.
Asante nani Kamugisha. Haya, kumbe watu bado wanakuja. Endelea tena.
Pita, njoo mbele tu. Usiache nafasi mbele yako. Sogea, sogeni. Hapo ndio bado kuna nafasi kubwa hapo.
Wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele.
Sogeni, sogeni mbele. Sogeni mbele.
Asante. Tuweke mikono yetu juu wote, mpaka huko mbali, mpaka barabarani. Weka tu mkono wako juu. Sema maneno haya wote kwa kurudia. Sema, e Mungu Baba,
Baba,
katika jina la Yesu,
katika jina la
wewe ni Mungu uliyeniumba, uliyenifanya niwepo
Wewe ni Mungu uliyeniumba
Uliyenifanya niwepo katika umri huu
katika umri huu na mahali hapa.
na mahali hapa, unisamehe
Unisamehe makosa yangu yote,
makosa yangu yote,
wewe unayajua,
wewe unayajua,
hata mengine sikumbuki,
hata mengine sikumbuki, wewe unajua.
wewe unajua. Unisamehe Bwana, na kuhitaji Kristo uwe Bwana na Mwokozi,
Unisamehe Bwana, ninakuhitaji Kristo,
Uwe Bwana na Mwokozi, Mwokozi wa maisha yangu.
Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Futa jina langu
cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka leo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, amen.
Kutoka leo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, Amina.
Tulia. Mwaminifu Mungu mtakatifu sana, uliyeko hapa jukwaani, uko hapa. Watu hawa ni watu wako, wamekiri kwa vinywa vyao ya kwamba wewe ni Bwana, wamekiri kuwa ni Mungu ndani ya maisha yao. Roho ya msamaha iwajilie, roho ya msamaha iwajilie kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wa rehema, waangaziaye neema, waone watu hawa, wakumbatie, wahurumie, majina yao yawe ndani ya kitabu cha uzima kwa jina la Yesu.
Pelekeni bandani, bebeni mpeleke bandani.
Shusha, shusha mkono. Niombe sasa ambao ni wagonjwa ama umemleta mgonjwa, niweke juu mkono wako. Wewe mgonjwa, weka mkono wako juu. Aidha umemleta mgonjwa, weka mkono wako juu, weka mkono wako juu. Wengine wote mtulie. Uliye mgonjwa, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ulichubuliwa kwa makosa yetu,
Kwa makosa yetu,
ulipigwa kwa dhambi zetu.
ulipigwa kwa dhambi zetu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona, mimi ni mzima.
Kwa kupigwa kwako mimi nimepona, mimi ni mzima. Bwana Yesu wa huruma, nami nimo katika kuhurumiwa huko.
Bwana Yesu wa huruma, nami nimo katika kuhurumiwa huko.
Bwana Yesu, niondolee magonjwa haya na shida hii ninayoihisi na kuisikia katika mwili wangu.
Bwana Yesu, niondolee magonjwa na shida ninayohisi na kuisikia katika mwili.
Bwana niondolee, Bwana niondolee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana niondolee, Bwana niondolee, kwa jina la
Unisamehe, uniponye kwa jina la Yesu, amen.
uniponye kwa jina la Yesu.
Basi tulia, tulia, tulia. Likataa hilo ugonjwa moyoni mwako. Naona kwamba Mungu anaweza kukutetea.
Mungu anaweza kukusaidia. Mungu ninayekutumikia kwa muda wa miaka sasa mingi, nimeona siku zote unatenda maajabu. Leo pia litukuzwe jina lako, ukalithibitishe kwa watu hawa ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi, na si Mwokozi peke yake, na mponyaji pia. Wanyang'anya mateso walionayo. Wewe pepo, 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 pepo majini, pepo majini, pepo, pepo majini, pepo kwa jina la Bwana, kwa jina Yesu, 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 pepo, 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 pepo majini, pepo, pepo majini, pepo majini kwa jina Yesu, pepo.
Bebeni, inueni juu, wainueni wahudumu, wanakwaya, wanakwaya, naomba mwingie humu ndani. Leteni juu, bebeni vizuri, atawakanyaga. Sogezeni madhabahuni, leteni madhabahuni,
Leteni, leteni tu hapo katika jina Yesu na moto, pepo kwa jina la Bwana, pepo kwa jina la Yesu, pepo, pepo kwa jina la Bwana, pepo ibilisi, wachie wabebe kule, utamuumiza katika jina la Yesu. Waambie wabebe kule, wampitishe huko. Pepo kwa jina la Bwana, pepo kwa jina la Yesu ali hai, pepo kwa jina la Yesu, pepo, pepo ibilisi katika jina la Yesu Mwokozi.
inueni basi, geuza hiyo, leteni, leteni, sogezeni hapa,
Majini, majini dume, majini jike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe nguvu za giza uliyesalia, ninakupiga kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo ibilisi aliye hai, pepo ibilisi toka nje, hama, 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 pepo, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na moto, hama, hama kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
bebeni huyo, inueni juu, lete,
Leteni huku, waokote, leta hapa kwa askofu, leta huku, mtamfanya avue nguo jamani, afadhali mwenyekiti.
leteni huku, muinueni basi,
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo ibilisi, pepo ibilisi, pepo ibilisi, pepo shetani, pepo, pepo aliyebakia, pepo aliyebakia, pepo aliyebakia, pepo aliyebakia, pepo aliyebakia, pepo aliyebakia, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi. Pepo kwa jina Bwana, pepo kwa jina la Yesu aliye hai, hama, toka nje, hama ndani, hama kwa jina Bwana, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu.
inueni, pelekeni madhabahuni,
Wewe pepo uliye mbali na kukamata huko uliko, pigwa kwa jina la Bwana huko uliko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hama ndani, mwache mtu huyu amtumikie Mungu aliye hai, katika jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Bebeni chini tu, mnyanyueni, mnyanyueni, atadondoka tu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pelekeni ibadani,
Haya, haya, ondoka, ondoka, toka, toka haraka, toka nje, toka shetani, toka ndani. Haya, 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 hesh, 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 pigwa kwa jina la Bwana. Mnyanyueni chini, nyanyua, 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 nyanyua juu, nyanyua, nyanyua. Haya, twende bandani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bebeni ya, jamani, mnamwacha huyo ndugu peke yake, huyo mama ameshiba. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi.
bebeni na huyo,
Pepo shetani, shetani toka ndani kwa jina la Yesu Mwokozi. Yesu akufungue, tunza viatu vyake huyo kwa jina la Yesu Mwokozi.
wasogezeni watu, wasogezeni watu, sogeeni watu, sogeeni madhabahuni, wasaidieni watu wa hudumu, sogea.
Kwa jina la Yesu, pepo shetani hama nje kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka nje kwa jina la Yesu. Pepo ibilisi, pepo kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Pelekeni bandani.
Asante.
Wasogezeni watu wahudumu, wasogezeni watu wasogee madhabahu. Wahudumu.
Naomba wote tulio mbali, sogea kidogo, sogea kidogo, hama mbali, sogea tu kidogo, sogea kidogo tu, sogea kidogo tu, naenda kumalizia.
Wasogeze watu. Doto.
Sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nataka kuwa mzima. Sema tena na nguvu, Bwana Yesu, nataka kuwa mzima. Rudia tena, Bwana Yesu, nataka kuwa mzima.
Nataka kuwa mzima.
Rudia tena, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nataka kuwa mzima.
nataka kuwa mzima. Rudia tena, rudia tena,
Bwana Yesu, nataka kuwa mzima.
tena.
Bwana Yesu, nataka kuwa mzima.
Haya, tulia. Wewe pepo, pepo goita, pepo kisukari, pepo limonia, pepo polio, pepo polio, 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 toka ndani ya mtu huyu, hama ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Pepo kisukari, pepo kisukari, pepo uliyejifanya kisukari ndani ya mtu huyu, figo kutofanya kazi, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Pepo uti wa mgongo, ndani ya uti wa mgongo, mwachia uti wa mgongo, achia kiuno, achia miguu, achia, achia, achia unyayo, achia, achia, achia miguu kwa jina la Yesu. Masikio yasiyosikia ninamzibua, mpeleke kibandani, nazibua masikio hayo, ngoma ya sikio, pewa kusikia, pewa kusikia, pewa kusikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa ngazi ya ubongo naitamka, nasafisha ubongo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka uhai ndani ya watu wote waliosimama mbele zangu, wamesimama mbele zako Bwana. Natamka uzima, natamka uhai. Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, kichwa kichopona, kichwa kichopona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. BP, pressure, pressure, polio, kwa jina la Bwana, toka nje. Pepo polio, toka nje, toka, mpeleke bandani huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mateso, funguliwa, roho ya uzima iwe juu yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Kalvari. Natamka uzima ndani ya maini, ndani ya maini, homa ya ini, kwa jina la Yesu imeshindwa. Uponyaji na afya njema ukujilie, uzima ukujilie, ufunguliwe leo. Pokea uzima leo, pokea uzima leo, pokea uzima leo kwa jina la Yesu. Funguka, sema amina. Funguka, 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 funguka. Amina. Umepona, yaani kabisa, nina uhakika umepona kabisa, umepona kabisa. Sasa kama kawaida yangu siku zote, sipendagi wala sipendi niondoke bila kusikia kazi aliyofanya Bwana. Nataka kujua wangapi wamefunguka, walikuja hapa ni wagonjwa. Baada ya maombi haya unasikia uzima kabisa. Nyosha mkono wako, unasikia uzima kabisa. Nyosha, usiushushe ili wahudumu wakuone. Nyosha tu, nyosha, nyosha, nyosha. Wahudumu waulize walikuwa na tabu gani na sasa wa hali gani, walikuwa na shida gani na sasa wa hali gani.
Kama kuna mtu alimleta kipofu, mwangalie, ataona na kutazama. Ulimleta asiyesikia, muite kwa jina lake, utaona na kuitikia. Fanya hivyo dakika 3. Lakini sasa unasikiaje?
Niko vizuri.
Uko vizuri, una nguvu mwili vizuri kabisa.
Eh, safi kabisa.
Mungu akubariki.
Amen.
Ndio umepona hivyo. Ndio umepona. Watu wako wanasema mimi napandikizaka watu. Nimuulize huyu mtu, tumeonana mimi na wewe?
Hapana.
Aya, mpokee huyu baba hapo. Ndugu yangu niambie, ulikuwa na tabu gani?
Nilikuwa na mapepo, ndio,
Ulikuwa na mapepo? Yamekaa huko kwa muda gani?
kama miezi 4.
Ulikuwa na kuwaje?
Nilikuwa nasikia yani mwili kama moto moto hivi.
Moto mwili mzima. Unapata usingizi?
Usingizi nilikuwa napata.
Nini ambacho ulikuwa uwezi?
Yaani kuna baadhi ya mambo nilikuwa siwezi, lakini saa hizi nasikia
Mapepo yameondoka.
eh.
Mungu akutie nguvu. Ndio umepona hivyo kabisa. Mungu akubariki. Haya, twende hapo, twende hapo. Tumsikize bibi. Bibi tam pole pole, bibi pole pole. Au umemleta huyu? Haya. Haya, tuambie bibi, ulikuwa na tabu gani?
Mimi nina taabu mgongo kunaoza mhangala tatu, nilipimwa mifupa inaoza.
Ngangara tatu. Ukawaje sasa?
Halafu kushindwa nilitembewa, miguu inauma, nilikuwa na fimbo na jana nilikuwa nayo, lakini leo naiacha. Naweza kufika hapa.
Fimbo huna.
Jana nilishindwa kufika kwenye, nilishindwa, lakini leo nilipanda.
Jana ulishindwa kupanda. Leo umepanda.
Naona Mungu ananipona, hata mgongo nitakuwa mpona.
Umepona bibi yangu.
Nashukuru.
Baba, katika jina la Yesu, mtie nguvu bibi huyu, awe na uzima siku zote, awe na uzee mwema kwa jina la Yesu. Haya, asante. Haya, tupite hapa ukateremkia kule. Unaona umepanda kweli leo, umepanda. Niambie mama, ulikuwa na taabu gani?
Mimi kuna kitu waga linakaa hapa mgongoni. Sasa nimekuja, nilikuwa ninatembea mpaka kichwani, linashuka kifuani, kifua kinakuwa kizito kubana. Lakini nimefika hapa kabla ya maombi, nimeona hilo kitu limetembea likatokea mkononi huku, kifua kimeachia.
Kwa hiyo limetoka.
Naona limetoka, niko huru, halimo tena, halimo tena.
Si uko huru sasa? Hilo ni kitu halimo tena. Unaona sasa, hilo ni pepo. Ni pepo hilo. Yesu amesha kuponya. Unaona uzuri wa Yesu huo? Haya mama, tuambie dada yangu.
Mimi nilikuwa nasikia mkono unauma humu kwenye bega, alafu unauma, alafu kusimama hivi ni shida.
Ulikuwa unasikia mkono kusimama shida.
Sasa wakati tunaambiwa simameni mikono, nilikuwa nasifanya hivi, lakini mwisho wake kukakubali
Sasa hivi unaenda juu.
kia na nani kwenye kiuno hapa ilikuwa mzito kama unawekewa jiwe, alafu kwenye kinyonga kutembea ni shida, unasikia maumivu makali. Sasa hivi najisikia niko huru kabisa.
Uko vizuri.
Yesu anafanya kazi.
Unaona uzuri wa Yesu? Unaona uzuri?
Utamu wa Yesu.
Oh, mena. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Nilimwambia.